Usiku silali, hizi nyama zinaniuma. Naombeni sana unisaidie mama yangu Samia Suluhu Hassan, unisaidie. Naweza unanisikia, nachotaka mimi makazi ya kukaa na usafiri nipate bajaji, maana nyumba ninayokaa ya kupanga wananyanyapaa watu, kisa najisaidia hapo hapo. Na baba yangu Kassim Majaliwa, nadhani unanisikia, unaomba unisaidie, unisaidie sana, nateseka.
Ukiwa mzima wa afya, basi niendelee kukukumbusha una kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo ambao wanayapitia magumu sana kutokana na matatizo ambayo yanawakabili. Na hilo ndilo jukumu letu kila siku ambalo tunalifanya sisi kama Global Jamii, kuhakikisha tunawafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Mtanzania wa hali na mali, ili uweze kuwashika mkono na waweze kusimama tena. Na hii leo Global Jamii tupo huku maeneo ya Buza jijini Dar es Salaam. Tupo na kijana wetu Hamisi kama ambavyo unamuona kulia kwangu. Ni kijana mdogo sana na umri wa miaka 21, lakini kutokana na hali alionayo nafikiri bila shaka ndoto ya maisha yake imekatika. Kwa hivyo ni mimi na wewe ambapo tunaweza kumshika mkono ili aweze kusimama tena. Hamisi, kwanza pole sana kwa matatizo ambayo unayapitia.
Asante,
Pole sana mdogo wangu.
asante.
Hebu kwa niaba ya watazamaji waambie unaitwa Hamisi nani, una umri wa miaka mingapi, lakini pengine hili tatizo lilianzaje hasa?
Naitwa Hamisi Hashim, na miaka 21. Ili tatizo ilivyoanza nilikuwa mzima tu, nilikuwa natembea. Chanzo cha tatizo nilidondoka nikavunjika. Baada ya kuvunjika nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali wakasema mifupa yangu laini, kwa hiyo haiwezi kuungana. Kuna watu wakajitokeza wakanipeleka India, nikakatwa mguu. Nilivyokatwa nikawa naweza kutambaa, nikawa naenda shule. Ilivyofika 2016 ambao ndo siku nikafanya mtihani wa taifa kumaliza shule, ikawa nyama zimejaa tu ghafla, ambao kwa kweli sikufanikiwa kwenda kumalizia ule mtihani, ambao nikawa yani nashindwa kutambaa, kazi zangu mimi kubebwa tu. Na changamoto nyingine ninayopitia kuna kulala, yani sisali kama wanavyolala watu wengine. Kwa hiyo changamoto ninazopitia nyingi. Na nyingine yani nachoomba Watanzania wanisaidie. Hapa nilipo mimi hapa nimepanga, nakaa na dadangu, baba sina akafariki, na mama umri ushaenda ambaye yupo kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisaidie msaada, hata sehemu ya kujihifadhi, kama ikiwezekana usafiri au hata nyumba tu wanisaidie, hata ya chumba kimoja, maana hapo tulipokaa tumepanga.
Kwanza Hamisi, labda ni kurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba ulianguka ndio chanzo cha tatizo hili. Nataka kufahamu ulianguka ukiwa wapi na ilikuwaje, yani tukio zima la siku hiyo.
Siku hiyo nilirudi shule, nikaenda chooni. Baada ya kutoka chooni nikapita mlango wa nenda ndani, nikateleza kwenye simenti ndo nikadondoka. Baada ya kudondoka ndo nikamaliza kaanza hapo nikavunjika.
Tangu udondoke kipindi hicho ni muda gani umepita mpaka sasa hivi?
Hadi sasa hivi mwaka 9.
Mwaka wa 9. Na umesema kwamba ulikuwa unatakiwa kufanya mtihani wa taifa ukashindwa kufanya. Wakati huo ulikuwa ni mtihani wa taifa wa darasa la ngapi?
Wa 7.
La 7. Sasa baada ya hapo ikawaje? Sasa baada ya kupelekwa hospitali, kitu gani ambacho kilifuatia mpaka miguu kuwa katika hali hii?
Yaani mwingine ulikuwa mnene, mwingine ukawa mwembamba, lakini nilikuwa naweza kutembea. Kwa hiyo ilivyovunjika, maana zilijaa sana, nilikuwa nyama
Lakini mguu uliovunjika ulikuwa ni mmoja.
mmoja tu ambao wa kulia.
Sasa ikawaje mpaka miguu yote ikawa hivi?
Kwa ajili mwingine ni ulivyo baada ya kujaa, kwa hiyo yani inaambukiza hadi upande wa pili nao.
Kwa hivyo ile siku ya kwanza ulivyovunjika, ulivyopelekwa hospitali, wao walisema kwamba mifupa haiwezi kuunga.
Walisema mifupa haiwezi kuungana kwa mifupa yangu laini sana.
Laini sana. Kwa hiyo walichokifanya kwa wakati huo kilikuwa ni kitu gani?
Kwa wakati huo yani wao walinivesha tu pio pio, ambao wakasema tuangalie labda inaweza kuungana, lakini nilivyoenda tena akasema haiwezi kuungana.
Hapo ilikuwa hospitali gani?
Muhimbili.
Kwa hiyo walivyosema sasa mifupa haiwezi kuungana, kitu gani ambacho kilifuata baada ya hapo?
Kilichofuata hapo nikarudi nyumbani, Nikawa naenda Kariakoo, kuna watu nikakutana nao waandishi wa habari wakanioji, akasema tunataka tuje kwenu tuje kupa msaada. Kweli wakaja wakanioji, kuna wafadhili wakatokea wakanipeleka India, nikakatwa mguu wakapunguza nyama, nikawa naweza tu mwenyewe kutambaa. Lakini kila yani ninavyokuwa na nyama nazo zinazidi kuongezeka.
Kwa hiyo India wao walichokifanya ni kukata ule ambao ulikuwa umeumia, ambao walisema mifupa yake haiwezi kuunga.
Wao walichofanya walikata wale ambao walisema mifupa haiwezi kuungana.
Kwa hiyo mmoja ulikuwa sawa.
Mmoja alikuwa mzima na hadi hivi sasa mzima, lakini kila huku inavyoongezeka nyama na huku inaambukiza upande wa pili.
Kwa hivyo wao kule India wao walikuambia kitu gani hasa ambacho kinatakiwa kufanyika ili tatizo lisiendelee?
Kule wao hawajaniambia chochote. Mama yake wao kule walionipeleka walionikata tu akasema baada ya miezi 6 mrudishie. Kwa hiyo sana wafadhili wakawa hawapo, waliondoka. Kwa hiyo tena sijarudi tena.
Nataka kufahamu sasa, baada ya kutoka India ni muda gani ulipita mpaka ukaanza kuona mabadiliko ya nyama kuota kuwa nyingi hivi kwenye miguu?
Ilikuwa kama muda yani kama miaka 6 hivi, ambao hapo kipindi hapo nilikuwa na kwa shughuli zingine tunafanya naweza kutambaa, shule nilikuwa naenda. Baada ya kufika hiyo ndio hiyo 2016 ndo nyama zikaanza kuongezeka tena, ambao yani hapo zilikuwa tu zinaanza kidogo kidogo. Lakini japo kwa zinaanza kidogo kidogo nilikuwa naweza tu mwenyewe kutambaa, lakini kila nani siku zinavyoenda na nyama zikaanza kuongezeka. Ndo hapo ndo ikafika ndo mwishoni nika siwezi kutambaa tena.
Kwa hivyo kwenye upande wa shule kwenyewe ilikuwaje? Kwa sababu ulishindwa kufanya mtihani, kwa hivyo ulivyorudi kutoka India ni kwamba ulianza darasa la nyuma yake au ilikuwaje kwanza?
Pale mama yake pale nilivyoomba ruhusa pale wakasema tu nenda. Kwa hiyo nilivyorudi nikatena nikaendelea pale pale.
Kwa hiyo ukaendelea darasa la 7 au la 6
Yaani hapo nilivyoenda India nilikuwa nipo la 5. Kwa hadi kufika la 7 ilivyoongezeka, yani walichofanya wakaleta tu mtihani nyumbani nikafanya.
ukafanya, na matokeo yalikuwaje?
Matokeo kwa kweli nilifeli.
Ulifeli. Kwa hivyo baada ya kufeli kuna kitu chochote ambacho kwanza kiliendelea kwenye upande wa shule?
Kuna misaada tu wakawa wananigea midogo midogo, lakini yule mwalimu mkuu alivyostaafu, kwa misaada mingine tena ndio ikawa hamna.
Turudi sasa kwenye upande wa hili tatizo. Kwa hivyo baada ya nyama kuongezeka, pengine kuna jitihada zozote ambazo zilifanyika kupelekwa tena hospitali?
Zilifanyika, nilikuwa naenda tu Muhimbili hapo, nilikuwa naenda wanasema wananipa vidonge za kupunguza nyama, lakini ikawa haisaidii chochote.
Wao Muhimbili walisema kwamba kuota kwa nyama nyingi kiasi hiki kunasababishwa na nini hasa?
Wao hawakusema chochote.
Hawakusema. Kwa wakawa tu wanakupatia vidonge. Na hivyo vidonge havijawahi kukusaidia.
Hawajawahi kunisaidia.
Pole sana. Sasa nataka kufahamu kipindi chote hicho ulikuwa ukiishi na nani na ni nani ambaye alikuwa akikusaidia?
Kipindi chote hiko nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili, mama na baba. Baada ya baba kufariki nikawa naishi na mama tu. Na kwa mama baada anavyoumwa kwa sasa hivi ndo naishi na dada.
Baba alifariki baada ya muda gani tangu uanze kuumwa?
Baada nirudi na India alikaa, yani hakukaa muda mrefu sana, naye akaugua ugonjwa wa kansa akafariki.
Kansa ya nini?
Aliugua kansa ya koo.
Kansa ya koo. Kwa baada ya hapo na mama naye.
Ye mama naye anasumbuliwa tu na matatizo yake mengine ambayo kaondoka kwa ndugu zake.
Kwa hiyo mama sasa hivi yuko wapi?
Ye mama sasa hivi yupo kijijini.
Kijijini wapi?
Nani wapi? Wapi? Ruangwa.
Ruangwa. Sasa hivi hapa unaishi na nani na unaishi katika mazingira gani hasa?
Kwa hapa sasa hivi naishi na dada yangu. Ana mazingira hapa naishi aisee magumu. Yaani changamoto maana mimi nishakuwa mtu mzima. Afu ukiangalia chumba tulichopanga kimoja. Kwa hiyo inabidi haina jinsi wote tunalala humu humu.
Mimi na dada
Kwa baba na mama mlizaliwa wangapi?
wanne.
Wanne. Kwa hapa upo na dada tu?
Hapa nipo na dada.
Wengine wao wako wapi?
Yu mmoja yupo na mama kaondoka, mwingine naye yupo huko na familia yake, ambao yani wengine wao yani mwingine kidogo ndo alivyokuwepo na mama ndo tulikuwa tupo pamoja, lakini mwingine yani ana mpango na mimi ambao yeye dada ndo akaachiwa hapo ndo naishi naye.
Yeye dada anafanya shughuli gani ili kukusaidia wewe angalau kupata pengine chakula na mahitaji yako muhimu?
Anafanya tu biashara ndogo ndogo.
Kama zipi?
Anafanya kazi Keko kule ya mantilie.
Anauza chakula. Hebu ongea na Watanzania, ongea na Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi. Ni kipi hasa ambacho unakihitaji kwa sasa hivi?
Ninachokihitaji mimi yani makazi nipate kukaa. Maanake hapa ikifika siku ya kulipa kodi mwenye nyumba tumwambie hatuna, tuvumilie, haelewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Tanzania wanisaidie hata sehemu ya kujihifadhi.
Hapa kodi unalipa kiasi gani?
Hapa tunalipa kodi 20,000.
20,000 kwa mwezi. Kwa mnalipa kila baada ya miezi 6 au miezi mingapi?
Inavyopatikana chochote, hata ikipatikana mwezi mmoja tunalipa.
Hamisi, ni wakati gani hasa ambapo huwa unapitia changamoto zaidi au maumivu makali zaidi kutokana na hali ulionayo?
Vipindi vipo vingi, ikianzaga miguu inauma, yaani inauma kwelikweli, ambao yani hata wanaoniangalia wanachanganyikiwa. Yaani ikianza inajaa yenyewe, ambao hapo nakuwa siwezi kufanya kitu chochote kile. Na changamoto nyingine ninayopitia kipindi cha joto, yani inakuwa nakoboka, maana nakuwa siwezi kutoka nje na mimi muda wote nakuwa ndani. Changamoto nyingine inapokuwa watu wanavyoondoka, kwa hiyo nakuwa nabaki peke yangu, nakuwa ni na nyuma. Inakuwa yani nakuwa na huzuni ambao nakaa nakuwa nawaza, nakuwa nawaza, maanake unaliwaza watoto, maanake kuna muda unaenda shule na naye kuna muda ana shughuli zake na dada anaenda kwenye shughuli zake, nabaki peke yangu. Hizo ndio changamoto ninazopitia.
Kwenye upande pengine wa kujisaidia, kuoga na hii hali ulionayo, ni kitu gani hasa ambacho huwa kinafanyika kwenye upande huu?
Kuoga wananitoa nje hapo naoga, ila kwenye kujisaidia ndo kama nikikaa kwenye godoro akiniweka ndo najisaidia hapo hapo, wanakuja wananibadilisha, dada anafua. Au kama dada hayupo, kuna rafiki yangu tu mwingine anakuja ananifulia, lakini si binadamu mtu hawezi akakusaidia hivi hivi. Unatoa chochote kitu unampa, ananifulia, anaondoka.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeweza kumsikia kile Hamisi ambacho amekizungumza, na kikubwa ambacho amekiomba ni apate tu makazi ya kuweza kuishi, kwa sababu hapa amepanga na mazingira anayoishi kidogo ni changamoto. Na hapa niliposimama ndio mahali na maisha halisi ambako Hamisi anaishi, na kama ambavyo unaona nyuma yangu ndio mahali ambapo amepanga, ndio anaishi hapo yeye pamoja na dada yake pamoja na kaka ambaye niko naye hapa. Kaka, habari yako?
Salama tu.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini. Hamisi ni kishakuwa ni ndugu au mdogo wangu, kwa sababu alitokea kunipenda kama kaka yake. Kwa sababu mimi nakaa Davis Corner. Kuna kipindi alikuwa anachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Songo, alikuwa anaenda naye Kariakoo. Kwa kijaga pale namsaidiaga Songo, maana namchukua kwenye pikipiki, namleta nyumbani kama hivyo, nambadilisha nguo. Akasema da kaka, nimetokea kupenda ni napenda uwe kama ndugu yangu au kaka yangu wa kunisaidia mimi. Nikaona da, kutokana na hii hali mimi binadamu wote hatujakamilika. Kweli kwa moyo wangu mmoja Hamisi nimeanza kumsaidia ni muda sana. Hamisi nimemsaidia kipindi kabla hajakatwa mguu. Hapo Hamisi ana miguu yake.
Wakati huo ni kama miaka mingapi imepita?
Sasa hivi ishafika kama miaka 9 hivi. Hamisi nilikuwa namsaidia, namchukua, nampakia kwenye bajaji, namrudisha nyumbani, nikifika nyumbani namvua nguo, nambadilisha nguo.
Yaani muda mwingine ananiita uko wapi? Nipo barabarani. Ah, njoo nyumbani. Sasa nikaja nyumbani nikapaki bajaji, nikawa nipo naye napiga naye story, bwana nitembeze, namchukua nampeleka huku, nampeleka huku. Mwisho wa picha akawa kama ndugu yangu. Ka shida, tatizo la Hamisi nipo naye. Hamisi akiumwa, mama ananiita. Yasini, Hamisi anaumwa. Naomba msaidie na dadako, mchukue peleke hospitali. Sababu Hamisi mtoto wa kiume na mimi ndo mwanamume. Kabidi Hamisi ndo nambeba mgongoni, naenda na hospitali, namcheki, narudi. Lakini Hamisi kipindi cha nyuma alikuwa Hamisi, tatizo la Hamisi nadhani kwamba akashakuwa disia, aliteleza, akavunjika mguu. Ndio chanzo cha Hamisi kuanza hapo tatizo. Akapelekwa Temeke hospitali, wakamcheki, wakamfunga ogo, kumwangalia akajua kwa sababu bado mdogo na hivi alivyo mguu utafanyaje, utaunga. Kadri unavyokwenda ule mguu haujaunga unazidi kuongezeka. Kachukuliwa Hamisi, kampeleka Muhimbili. Kumpeleka Muhimbili wakamcheka, wakampiga x-ray, kuonekana Hamisi mifupa yake laini sana. Kabidi hamna msaada, atakuwa anapigwa sindano na anapewa vidonge. Hamisi kurudi nyumbani, kadri unavyokwenda ule mguu unazidi kuongezeka. Pambana pambana kaonana na Elishigongo, waandishi habari kipindi kile, akatoka kwenye magazeti ya Uwazi. Akapata kipindi kile kupo Kikwete. Pambana kweli, akaja wadhamini, Hamisi akapelekwa nje. Akaondoka na baba mzazi kabla hajakufa babake mzazi. Kwenda nje, akampigia x-ray, akamwangalia, akajua kwa sababu huyu bado hivi, tatizo hili bora tuwafanyaje, wamkate mguu wa kulia. Amkata mguu wa kulia kweli Hamisi alirudi, alikuwa anatambaa, kimweka kwenye baskeli, ukimsukuma anaendesha mwenyewe. Kadri anavyokwenda Hamisi anazidi kuongezeka nyama. Kuja tukachukuliwa sisi tukapelekwa hadi Muhimbili. Muhimbili madokta wamemwangalia sehemu zote. Jibu akajibu madokta, huyu nafuu wake ibidi yani wampunguze nyama kote. Wampunguze nyama ndio atapata unafuu wa kutembea wala kutambaa, lakini sio hapa, ni nje. Kutokana na sisi maisha yetu na hali yake, nyumba anayokaa Hamisi ni ya kupanga, sio kwake. Maneno anaongelea mengi. Mimi natoka nyumbani kwangu nakuja kumwangalia Hamisi. So Hamisi namchukua mimi, kuna wengine wanamuona Hamisi babani kama kashakuwa kama biashara. Hamisi sio biashara. Tupo kwa niaba ya msaada. Mimi nimejitolea kama msaada, kama mshakuwa ni mdogo wangu, nashindwa kufanya shughuli zangu sababu namwangalia yeye. Yupo dada, yupo. Dada kule ana familia na watoto. Mama kasafiri. Ibidi Hamisi ndio kumwangalia. Dada akatoka, na mwingine ndio wewe upo mtaani unakuja kukaa na Hamisi, umbadilishe nguo, umtoe nje, apige story, umchukue umrudishe ndani. Ndani kwenye muda mwingine joto. Hakuna msaada wote. Kwa tukaamua turudi pale, madokta tuambia huyu anatakiwa aende nje kwa sababu hatuna msaada wote, tumrudi nyumbani. Hamisi nilimfundisha bajaji mimi mwenyewe na anajua kuendesha. Kutokana na hali yake sasa hivi anazidi, hawezi kukaa kwenye bajaji. Kwa sababu endapo tukipatikana msaada, makazi yanapokaa Hamisi, apatikane nyumba, ipatikane bajaji ya kumsaidia kumuingizia 200 300, Hamisi watu waweza kumuona babani kuomba omba. Kwanza nashukuru kwa kuja kutembelea Global TV. Asanteni sana. Najua nyinyi ndio mtakuwa chanzo kikubwa, msaada mkubwa wetu wa kumsaidia mimi na wewe na nyinyi kumsaidia Hamisi afike malengo yake anapotaka. Hamisi kwamba akaenda nje atapunguza tu nyama, atakuwa anatambaa hapa na pale, kazi zile ndogo ndogo atakuwa anafanya. Maana akiwa na bajaji itakuwa inamuingizia kipato, hatuweza kwenda kukaa barabarani, kumtafutia. Maana anapenda sana kucheza game. Mtafutie sehemu frame akae na game, atakuwa anacheza game, bajaji inaingiza 200 300, huku siku zingine zinaenda.
Umesema kwamba wewe una familia na umeacha shughuli zako, pengine wewe unajishughulisha na nini?
Mimi niko ni dereva bodaboda, niko napaki Davis Corner. Ndo kazi nafanya. Kwa shughuli ya bodaboda nimeachana nayo kwa sababu mimi nipo kwa niaba ya kumwangalia. Endapo nikifanya bodaboda hamna mtu mwingine wa kumsaidia kwa sababu ipo dada. Alafu dada mtoto wa kike, mtoto wa kiume kashakuwa na miaka nadhani 20 na ibidi huyu kumbadilisha nguo nimbadilishe mimi, zeni nichukue nguo muda mwingine nije nifue. Kuna rafiki yake mmoja muda mwingine ndo namuitaga Omari, ndo anakuja ananisaidia. Hata baadaye muda nitavomtoa utamuona, namuita Omari, ndo anakuja ananisaidia, tunambeba, tunakuja hapa tunambadilisha nguo, lakini ndo changamoto yetu tunaoipata.
Basi mimi nikushukuru sana kwa moyo wako wa kujitoa.
Asante sana.
Kwa kufikia hapo, mtazamaji wa Global TV, kipindi hiki cha Global Jamii hatuna la ziada, lakini kikubwa niendelee kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kupitia Global TV Online, lakini niendelee kukusisitiza kuendelea kuchangia chochote kile, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Ukiwa na 100, ukiwa na 200, chochote kile ukikitoa kwa moyo, basi Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Tumia namba ambayo inapita hapo chini, hiyo ni namba ambayo unaweza kumpata moja kwa moja Hamisi yeye mwenyewe. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Isa Mnali, nikushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.